Yes, leo tena tuko hapa tuje kuendelea na kipengele chetu cha kusanuana katika michongo, na tunaendelea na series yetu ile ya mchongo katika kuwekana sawa na kupeana michongo ili kuepuka watu wengine kutapeliwa na kutafuta njia sahihi za kuweza kupata pesa kupitia simu yako hiyo hiyo ulionayo hapo. Sasa leo kuna kipengele inabidi tuongee hapa, lakini naomba unisikilize video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza kitu. Sawa. Leo ningependa ni kuelekeze jinsi gani unaweza kufanya malipo, njia gani unaweza kufanyia malipo. Nilikuelekeza kwamba pale inabidi uwe na visa. Sasa hii visa unaipataje? Kwa wewe ambaye unaanza, usifanye mambo kama pro, kama tayari vile ushafanya mambo sana, kwa sababu haya mambo unaanza ngazi kwa ngazi. Unaanza unajifunza, unajifunza, baadaye unakuwa unaweza kufanya mambo mengine zaidi kwa uzoefu ambao utakuwa umeupata ndani ya kile unachokifanya, katika kile unachokifanya. Sasa Visa card kwa wewe ambao unajifunza, na kushauri mimi uanze na Visa card ya mitandao ya simu. Kuna Visa card zinatolewa na mitandao ya simu. Siku hizi mambo yamekuwa digital sana kama nilivyokueleza kwenye video zangu za awali. Sasa Visa card ya mtandao wa simu unaipata kwa njia rahisi sana na kawaida. Sasa mimi hapa ningependa nikushauri, kuna mtandao ambao mimi nimekuwa nikitumia. Nimetumia Visa card za aina mbalimbali ya kibenki na mitandao tofauti tofauti, lakini ningependa nikupe njia sahihi ya mtandao mmoja ambao mimi umenisaidia sana. Kuna changamoto nishaipataga hapo nyuma, lakini ulinisaidia vizuri na nilifurahi, na una njia sahihi sana za kuweza kusaidia wateja. Huu ni mtandao unaitwa Vodacom. Sasa unatengenezaje Visa card ya Vodacom? Nisikilize. Unaingia kwenye menu ya M-Pesa kama kawaida, ile nyota 150 nyota le 00 leli. Ukiingia pale unaenda kipengele namba 4 kimeandikwa lipa kwa M-Pesa. Sawa? Ukishaingia pale lipa kwa M-Pesa, unaingia tena kipengele namba 7 kimeandikwa Visa card. Ukiingia kwenye kipengele cha Visa card utakuta pale kuna vipengele vingi. Unaingia kipengele namba 1 kimeandikwa tengeneza kadi. Pale moja kwa moja unakuwa ushatengeneza kadi yako, na hiyo ndo kadi unaweza kufanyia malipo. Sasa hiyo kadi ukiingia tena kwenye menu ile ile tena, unaenda unauliza taarifa za kadi yako. Sasa katika taarifa za kadi yako utaletewa vitu vitatu pale. Sawa? Hivyo vitu vitatu, kitu cha kwanza utaletewa namba nyingi nyingi, zile ndo kadi namba, ndo kadi yako sasa ile pale. Zile namba zipo 16. Sawa? Katika zile namba 16, hizo namba inabidi uzihifadhi, ndo namba zako hizo. Kitu kingine utakacholetewa utakuta kitu kimeandikwa CVV. CVV ni kadi ni kirefu chako kwa Kiingereza inaitwa card verification value. Kwa nini wanaita card verification value? Ile pale utakavyoijaza mle, ile pale ndio itakuverify kwamba ile kadi ni ya kwako wewe. Ile inabidi uitunze, yani kama namba za siri vile. Hiyo card verification value ni kama namba ya siri, inabidi uitunze. Kitu cha tatu utakuta umeandikiwa pale EXP, expiry. Sawa? Sasa hiyo expiry utakuta umeandikiwa mwezi na mwaka. Sasa mwezi utakuta umeandikiwa tu mwezi. Kwa mfano kama ni mwezi wa 5 utakuta umeandikiwa 05. Mwezi wa 7 umeandikiwa 07, mwezi wa 12 utakuta umeandikiwa 12, lakini kuna stroke mkwaju, afu mwaka kule mwisho ule ku expire kama ni 2026 hawaandiki ile 2026, wanaandika tu 26. Au 2027 wanaandika tu 27. Au 2025 wanaandika tu 25. Sasa hivyo ndio vitu vitatu muhimu. Sasa utakavyoingia kwenye akaunti yako wakati wa kulipa kule kwenye malipo, kwenye akaunti, kwenye duka mtandao ambao nilikwambia mara ya kwanza, kama wewe unaanza utumie duka mtandao la Alibaba. Unavyofanya malipo watakutaka ujaze Visa card. Sasa pale utakuta kuna sijui nini, yani PayPal sijui nini, yani kuna njia fulani za malipo. Sasa wewe chagua njia ya kadi imeandikwa pale Visa. Sawa? Ukibonyeza pale Visa, kwenye Visa ndo watakutaka ujaze sasa ili Visa yako. Ndio utaingiza zile namba 16 ambayo ndo kadi yako, alafu atakuja kipengele cha pili yake watakaandika CVV. Sasa hiyo CVV ndo unajaza zile namba tatu. Ziko namba hizo tatu. Sawa? Lakini kule wenzetu Marekani sijui American sijui nini nini American Pay sijui na nini kule wana namba nne. Lakini sisi huku utapewa namba hizo tatu za CVV. Card Verification Value. Hiyo CVV ni ya muhimu sana kwa sababu hiyo haifanani na mtu mwingine yoyote. Kila kadi ina CVV yake. Sawa? Kama zilivyo namba na nini. Sasa hiyo CVV mtu akichukua namba yako akachukua na CVV yako anakuwa ameshakuua, sawa? Afu Chini pale utakuta umeandikiwa ujaze kadi expire. Expire yani muda wa mwisho wa kadi yako. Sasa pale ndo unajaza sasa ile, kama umeandikiwa utakuta umeletewa pale 05/27, unaijaza ile. Sawa, usikosee hata kitu kimoja. Kwa hiyo utajaza pale kadi namba zile namba 16, utakuja ujaze CVV ambayo ni namba 3 zile, alafu utakuja utajaza hapa chini mwezi na mwaka ule ambao wa ku expire. Kwa moja kwa moja wanaitambua hiyo ni kadi yako. Kwa ukiweka hela kwenye kadi yako ukakubali malipo, kwa moja kwa moja hela inakatwa kwenye kadi yako inaenda kule kwa yule ambaye amekuuzia hiyo bidhaa. Kwa hiyo ndo njia sahihi ya kuweza kulipa mtandaoni, hasa hasa kwenye duka mtandao la Alibaba. Yako maduka mengi kama nilivyokuambia kwenye video zangu zilizopita, lakini ningependa duka la wewe kuanzia uanzie na duka la Alibaba. Kuna video nyingi watu wanatengeneza, oh sijui ni nini sasa hivi usinunue Alibaba na nini. Acha uongo. Kila mtu anavutia upande wake na anaweza akakupoteza maboya. Sikiliza hichi ninachokwambia. Hao wote wameanzia huko huko, baadaye wamekuwa mapro, sasa hivi wanafanya vitu vyao katika namna nyingine. Sasa unakuwaje pro bila kujifunza? Lazima ujifunze, lazima uingie kwenye game. Sawa, fanya game kwanza, afu ndio unakuwa baadaye pro, unajua njia sahihi za kuweza kunini kufanya malipo na kununua, kuongea na masupplier na nini. Ukishapata masupplier, yani unakuwa pro kabisa, ambao utaachana hata na hii Alibaba. Sawa, lakini njia ya kuanzia ni Alibaba, na unaweza ukanunua vitu na ukapata faida. Sio faida, unapata faida nzuri. Sawa, kwa hiyo unakuta mtu kaenda usi huko QNet, tumesikia juzi wa Tabora, sijui huko wengine Njombe huko. Umeona? Yani naonea huruma sana vijana, mtu anakuambia oh, nimelipa 400,000. Sasa hiyo 400,000 ungeingiza huku, ungeagiza vitu vyako vya 400,000. Amini nakwambia hiyo 400,000 ndani ya miezi mitatu. Sawa, ya kuanzia miezi mitatu, kwa sababu miezi miwili vingesafiri kwenye maji, mwezi wa tatu unauza vitu vyako, unakuta hiyo 400,000 inakuzalishia wewe zaidi ya 1,800,000 mpaka milioni 2. Sababu vifaa vya 400,000 ukinunua, kuna vingine ukilenga vizuri huku unakuja kuuza bei nzuri sana. Umeona? Achana na kutapeliwa. Mtu una simu janja, unafeli wapi? Kijana mwenzangu, unafeli wapi? Kwa nini ufeli? Umeona? Kwa anza hapo hapo ulipoanza, hata kama una 150,000 anza kuagiza. Una shilingi 70,000, we agiza. Kuna vitu vya 70,000 vinauzwa. Sawa, nishakuonyesha hapo video zangu za nyuma, kuna kitu mimi niliagiza ninunue 36,000, lakini kile kitu, zile item nikiuza mimi napata shilingi 400,000. Si unanielewa? Endelea kunifuatilia hapa hapa kwenye channel yangu hii na utajifunza vitu vingi. Mimi nakupa kila kitu white. Sawa, ninachokitumia kama hapa leo nimekuambia kampuni gani ambayo mnatumia kufanya malipo ya Visa. Sawa, lakini sasa hivi mimi kidogo nishakuwa pro. Kwa hiyo naweza, kuna malipo mengine nafanya hivyo hivyo nani, lakini kuna malipo mengine kuna njia ambazo natumia. Vile vile nitakuja kukusanua hapa hapa ukishakuwa pro, au ukinicheki kupitia handle zangu mimi za social ambao nipo sehemu mbili. Sasa hivi niko Instagram, napatikana kama Ubora Kwanza Official. Hiyo ni akaunti yangu kabisa ya kampuni ya Ubora Kwanza. Vile vile napatikana TikTok, Ubora Kwanza Sourcing Agent. Na Ubora Kwanza Sourcing Agent ni kampuni ambayo iko registered kabisa, ni ya kwangu mimi, na unaongea hapa ni mimi ni CEO. Kwa hiyo naweza nikakutafutia bidhaa zako za aina mbalimbali. Sawa, na naweza nikakuelekeza. Mimi nataka sio kwamba mimi ndio nifanye hiyo, na tuko wengi sana. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukafanya hii shughuli huko uliko mkoani, wapi na sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo tunasanuana. Au vipi? Acha kuwa kilaza wa kukamatwa kamatwa ovyo. Hakuna biashara mtu anafanya mtandaoni, sijui anawakalisha, sijui wapi huko, anawakusanya, anawarundika, sijui anawaleta, sijui anafanya fanya nini. Mlipe 400,000 kiingilio sijui shilingi ngapi, mnafanya sijui QNet sijui nini. Hazipo vitu vya hivyo. Au vipi wanangu? Sanukeni, mchongo ndio hapa. Basi kwa leo ndio hiyo, Visa card unaipataje? Ndio hivyo. Tukutane tena kwenye video inayokuja, nifuatilie zaidi kwenye episode zinazokuja uweze kujifunza ngazi kwa ngazi. Asante, tukutane tena katika video inayokuja.